Ripoti kamili kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo leo tumepata wasaa wa kuzungumza na MC Pilipili. Ameweza kutueleza mapito yake ambayo ameyapitia mpaka akakata tamaa kabisa na kutaka kurejea jijini Dodoma. Pia ametujuza kiatu cha dhahabu kilivyoweza kumrudisha tena kwenye ramani, na hapa anatueleza zaidi.
Mimi nimetengenezwa na wanahabari wa kwetu na nikaenda na baadaye nikawa na changamoto zangu zingine, lakini Mungu akajalia pia kupitia wanahabari pia wa hapa hapa kama kina Ngasa na kina Uhondo na wengineo ambao mliweza kuweza kufanya kwamba nikarudi tena. Yaani haijawa watu walioko Dar es Salaam, haijawa watu walioko sehemu nyingine, lakini watu wetu wa hapa hapa. Kwa hivyo ndio maana nimesema kwamba lazima niweze kuwashukuru waandishi wa habari wa kwetu hapa Dodoma kwa kazi nzuri mnayoifanya, lakini pia kuwajali vijana wenu na wasanii wenu wa sehemu husika. Yaani vitu vingi ambavyo vinatokea ni vitu ambavyo current mimi nilishavisahau, sikudhani kama vingetokea. Umeona, na ndio maana nataka nichukue nafasi hii kuwaalika watu waje waone kwenye tukio moja kati ya tukio langu la kwanza kubwa ambalo nitapanda pale Dar es Salaam siku ya tarehe 5 mwezi wa 9 katika mkesha mkubwa sana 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 wa Farasi Mweupe pale Ngomeni Temboni, kwa Kuhani Musa. Umeona, nitapata nafasi pale ya almost kama lisali moja kuhakikisha kwamba natoa gospel comedy, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba watu wanacheka, wanafurahi na wanajisikia vizuri. Tarehe 5 mwezi wa 9 Ngomeni kwa baba lao Kuhani Musa, na ndio sehemu ambayo Tanzania nzima itakuwa inatuangalia of course kupitia katika mitandao tofauti tofauti na kupitia TV tofauti tofauti, lakini watakao kuwa pale wataona sasa kile kipaji pia ambacho kimetokea. Na namshukuru sana Ngasa, lakini pia kiupekee namshukuru sana MC Garabi, kwa sababu MC Garabi ni aina ya watu ambao Mungu huwa anatengeneza watu kwa ajili ya kuwainua watu, na Mungu anatumia watu kuinua watu. Kwa hivyo Garabi ni moja kati ya mtu ambaye sikumtegemea, sikumtazamia, lakini akaja kufanya kitu kikubwa sana cha kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kunisaidia especially katika viatu, katika suti, lakini pia na kuweza kuhakikisha kwamba nimepata nafasi nyingine. Umeona? Kwa hivyo nitaka kuwatia moyo wa Tanzania au yoyote yule ambaye kuna vitu anapigana navyo, lakini kuna sehemu pale amefikia, ajue ya kwamba bado ana nafasi. Kama hajaondoka bado duniani, bado ana nafasi nyingine ya kwenda mbali zaidi. Na kwa kupitia pia nafasi hii niendelee kuandaa mashabiki wangu ambao wapo California, Marekani, kwamba kiatu cha dhahabu sasa mwezi wa 10 tunatua California, Marekani kwa ajili ya show nyingine kubwa sana ya comedy katika nje ya nchi. Kwa hivyo asanteni sana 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 kwa kuweza kusimama na mimi na kuhakikisha kwamba naenda vizuri sana. Na katika maisha kuna vita nyingi tunapigana nazo, ila viongozi wa dini ni moja kati ya watu muhimu sana. Ndio maana kiupekee pia nataka nimshukuru sana mtumishi wa Mungu anaitwa Kuhani Musa wa Ngomeni, mmoja kati ya watu ambao waliniombea na walinishauri na kunipa nafasi. Kwa hivyo katika vijana wengi ambao wanapitia hali za namna hiyo, sasa hivi tunaona vijana wengi labda wataingia kwenye mihadarati, wataingia kwenye vitu tofauti tofauti. Kwanza wajue ni sehemu ya maisha kwamba kila mmoja anapitia, lakini uwe na watu sahihi wa kuwasikiliza ambao wanaweza wakahakikisha kwamba unaweza ukavuka. Kwa hivyo usikate tamaa, bado una kesho nzuri, bado una kesho kubwa, bado wewe una kitu kile ambacho Mungu alikupa, bado una nafasi ile ambayo Mungu alikupeleka, na bado unaweza ukawa yule mtu ambaye Mungu alikutarajia. Kwa hivyo kama watu wamekukatia tamaa, wewe usijikatie tamaa, endelea kusimama kwa sababu Mungu bado anaamini kuna nafasi unaenda. Asanteni sana.
Kwa hiyo MC Pilipili, ilifika wakati ulikata tamaa kutokana na ukimya wako.
Ya, mimi nilikata tamaa na ilikuwa ni moja kati ya sababu kubwa ya kurudi Dodoma. Nilikuwa nimesharudi kwa sababu nilikuwa nimesha give up na sanaa, nilikuwa nimesha kata tamaa kuona kwamba naweza nikafika. Na kuna mara nyingine ni wewe unajiona, kuna mara nyingine unadogoishwa na aina ya watu ambao ni wapinzani wako wanakuaminisha kwamba haujapiga hatua yoyote. Lakini nimeshangaa sana. Mimi nilivyoenda Dar es Salaam nilishangaa kukuta ni watu wengi sana ambao walinipa vitu, walitoa nafasi, walitoa stage, walitoa namna ambavyo unaweza ukaenda. Kwa hivyo ni kweli nilikuwa nimekata tamaa, ni kweli nilikuwa nimesha rudi kabisa, na nilikuwa naona kama habari yangu na sanaa imefikia mwisho. Imefikia mwisho. Kwa nilikuwa naishi maisha ya kawaida. Nilikuwa silindi brandi, nilikuwa nakula popote, nilikuwa sichani nywele. Yaani nilikuwa just a person, unajua. Lakini nilifikia kwenye nafasi ambayo ilitokea katika namna ya ajabu, mimi ningesema hivyo. Muone, na ndio maana mara zote nimejaribu kwa nguvu zangu zaidi ya miaka kadhaa, yani labda kumtafuta Mwijaku, kumtafuta labda Baba Levo na kutafuta wengine, umeona, lakini Mungu alikuja kutumia yani habari ambayo ilitokea ya mambo ya kiatu Geita kabisa. Na ndio maana nikajua ya kwamba unaposhindwa katika njia zako, pale unapoishia ndio Mungu anapoanzia. Wewe unaweza ukachunguza njia zako, lakini njia za Mungu hazichunguziki. Mungu, wewe unaweza ukawa na watu wako kwamba bwana, mimi na watu wangu 8, na mheshimiwa fulani, nina fulani ambaye yuko kwenye sanaa, na fulani ambaye yuko kwenye kitu gani, lakini Mungu ana watu wote. Kwa hivyo Mungu anaweza akamuinua mtu ambaye hujamtarajia, hujamtegemea, na umuone na akakupa nafasi. Na ndio maana mimi sasa hivi nikiona naweza nikapata nafasi nzuri ya kukutana na mtu kama mtumishi wa Mungu Kuhani Musa ambaye sikuwa nimemtarajia, mtu kama MC Garabii ambaye sikuwa nimemtarajia, na watu wengineo ambao wameinuka. Nimepata suti karibu 12, nimepata viatu pea nyingi. Mimi unajua zile nguo nilizoondokaga nazo siku ile za kiatu kile cha dhahabu na zile nilizovaa ndio nguo pekee ambazo naenda nazo Dar es Salaam. Umeona, lakini Mungu aliinua watu ambao walinipa vitu vingi. Umeona, vitu vingi. Kwa hivyo Mungu bado yupo na watu wanaokupenda bado wapo. Umeona, usisikilize sauti unazoambiwa na watu, lakini pia usisikilize sauti zinazokuambia kichwani. Yaani kuna sauti kichwani zinazokuambia kwamba you can't go anywhere, wewe ni wa chini, wewe ni mdhaifu, hauwezi kufanya kitu fulani, umeona? Lakini unapomwamini Mungu una nafasi fulani na kuna sehemu unaelekea.
Okay. Kwa sababu umetupa kitu ambacho pia hatukutegemea. Pengine unamwambia nini mdogo wako Ben Pol, maana naye anaonekana ni kama wewe tu vile, ameamua kurudi nyumbani na amekata tamaa, na kipindi cha nyuma alikuwa akimsupport sana, kipindi akiwa na magari makubwa makubwa kule Kenya wapi.
No, Beni bado naendelea kumsupport. Beni ni mwanangu kabisa. Yaani Beni ni top of the top kabisa. Yuko fresh. You know, mbona juzi amepata mtoto, ni raia wa kigeni. Isipokuwa tu nafikiri Beni amekuwa matured, amekuwa yani ametengeneza maturity, amekuwa kiakili katika namna ambayo hawezi tena akaposti mafanikio au akaposti vitu ambavyo anavipata, kwa sababu kuna neno moja nasema what makes you happy keep it private. Lakini umaarufu na wewe fulani yani wa kumwaga hela, kuonyesha hela, kuonyesha magari, kuonyesha nini. Na ndio maana unapofika kwenye hali ya kwenda down unaendelea kung'ang'ania, unataka uendelee kuwa hai. Umeona, na ila hiyo ndio ambayo inatukosti watu wengi sana. Lakini ni kulive accordingly. Yani kama umeenda chini, just nenda chini. Umeona, just nenda chini. Lakini njia nzuri ambayo utaenda chini watu hawatajua, na ukiinuka watu watajua, keep it private what makes you happy. Keep it private one of your best company. Keep it private watu wanaokusaidia. Keep it private kwa sababu wapo watu ambao wana hizo roho mbaya ambazo utamuonyesha labda mwanangu yule pale bwana, mimi namjua mshikaji wangu, na post, mtu anamfuata kwa nyuma, anamwambia huyo jamaa ni mwizi, huyo jamaa siku hizi alishaacha, huyo jamaa siku hizi hata achekeshi afanye nini. Kuna watu waliibuka, unajua mimi na rafiki yangu mmoja ni tajiri sana Babati pale. Umeona? Nimeenda nimeonekana nipo naye, nikaonekana nimenikaribisha ndani, tuko na nini na nini, watu wakaanza kumtafuta. Umeona? Na sasa hivi sasa tofauti na zamani, zamani wambea walikuwa ni wanawake, sasa hivi ni wanawake na wanaume. Kwa sababu ni wanavaa ni roho, yani ni roho ya kukwamisha inamvaa mtu, anamfuata. Kwa hivyo watu wote ambao unaona kwamba watakusaidia, keep it private. Vitu ambavyo umevipata kama baraka, keep it private. Umeona eh? Unajifunza tu kuweka shati, unapata nafasi nzuri sana. Ndio mimi nimepitia katika hilo somo gumu sana, hata la kuposti hiyo picha moja tu au kujizuia kutoposti baadhi ya vitu.
Nilikuwa siwezi, lakini nafikiri maturity tunavyoenda tunaenda nayo. Ben Pol bado yuko vizuri. Sasa hivi unamwona yuko kwenye show za mabalozi, anaongea na mabalozi. Juzi nimemwona yupo Zanzibar, umeona. Kwa hivyo bado yuko vizuri, bado yuko sawa.